Karibu katika mapitio ya vichwa vya habari vya magazeti yaliyofika hapa studioni asubuhi hii. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa yasomeka JPM atoa 260 milioni ujenzi wa nyumba zilizoungua huko mkoani Arusha. Hizi ni nyumba za polisi zilizoteketea kwa moto siku za karibuni, na pana habari picha ikionyesha mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro akiwa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Mkumbo wakiangalia eneo hilo ambalo limepata ajali hiyo. JWTZ yatoa ekari 1850 kujenga ofisi za wizara pamoja na mabalozi. Kortini akidai kachero wa usalama anamfuatilia Lissu. Hiyo ni habari kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine yasomeka majambazi wavamia msikiti na kupora wa mjeruhi mlinzi. Kurasa wa 3 gazeti la Habari Leo una undani wa habari hiyo. Gazeti Uhuru pamoja na habari nyingine nyingi. Sakata la kushambuliwa Lissu mazito yabainika. Mwigulu awataka Watanzania wavute subira, asema aliyemtolea Nape bastola sio askari. Ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru utapata undani wa mengi. JPM amwaga mamilioni polisi, ni gazeti la Uhuru ukurasa wa kwanza. Lakini pana habari picha ikionyesha halmashauri kuu ya CCM kukutana kesho. Pana picha pia ambayo inaonyesha mwenyekiti wa CCM Rais Dr. John Magufuli akiwa na wajumbe wa kamati kuu ya CCM mara baada ya kikao chao kilichofanyika Ikulu Dar es Salaam. Timua timua wabunge CUF yanukia. Hili ni gazeti la Uhuru. Mtanzania, Mwigulu aibua maswali mapya sakata la Lissu. Mosi, gari ambalo Lissu alisema linamfuatilia akiwa Dar es Salaam lipo Arusha na halijawahi kufika Dar es Salaam. Pili, magari zaidi ya 10 yanayofanana na yaliyobeba waliomshambulia Lissu yamekamatwa. Na tatu, tusingependa kuitangazia dunia kuwa jukumu la kulinda raia wetu limetushinda. Ni kauli ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba. Lakini pia kuna upande wa kulia una habari ndogo pia ambazo zinatoka kwenye chama cha Chadema ambazo Mosi asema amejuaje kuwa hilo gari halijawahi kufika Dar es Salaam? Tanzania hatuna kamera za barabarani. Pili, hayo magari 10 walioyakamata yanamilikiwa na nani? Yalikuwa yanajiendesha yenyewe? Na tatu, mkanganyiko kama wa Mwigulu ndio unaofanya tutake uchunguzi wa vyombo vya nje. Hili ni gazeti la Mtanzania lilivyojinadi kwa mapana yake, ukikamata utapata undani wa habari hizo. Idadi ya Tanzania waliofikiwa na huduma za kifedha ya pungua. Lakini habari nyingine asomeka Jaji Manento:Asema utoaji taarifa unakuza demokrasia. Gazeti Majira, uchunguzi tukio la Lissu siri nzito. Serikali yasema kuna vitu vingi bado inasita kuvianika hadharani. Aliyemtishia Nape bastola naye kitendawili, yazungumzia kuhusu Beni Saanane, maiti za baharini. Polisi wapiga pini mikutano ya Lema. Hili ni Majira. Tuangazie michezo kwa muktasari. Gazeti Champion, tajiri Yanga amwaga noti mazoezini. Cannavaro apokea awagawia wenzake.